Sasa nimeambiwa, ametaja hapo mheshimiwa diwani kwamba kuna mahali inadaiwa. Sasa unachangia shilingi ngapi? Leta hapa. Sagala, njoo pokea mchango. Jimbo, mwenyekiti wa jimbo wa Chadema, jimbo lote ametoa shilingi 10,000. Jimbo zima ametoa, hakuna wanachadema wanaunga mkono. Mwenyekiti uko peke yako unaongoza kina nani sasa? Ulichaguliwa? Shika mic uite wenzako kuunga mkono. Yaani hatupigi story. Harambee tu, waita wenzako.
Tunataka tufanikishe mahali. Tunataka tufanikishe mahali.
Tufanye na harusi kabisa.
Sasa usiniwekee limit ya maongezi. Chadema si mko hapa Chadema? People. Si mko hapa? Haya, njooni. Njooni na kitu mkononi. Njooni, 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 njooni. Wanachadema wote leta njooni, njooni. Leta hela, leta hela. Leteni hela hapo kidogo.
Leta hela.
Leteni hela, leteni hela. Leteni hela. Tunaomba wanachadema tuguswe na hili tukio, tupate mahali ya kumlipia mwanamke. Chadema, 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 leteni hela. Aliyekufa ni mwana CCM, lakini tuonyeshe mtu. Leteni hela. Haya. Jamani, leteni hela. Leteni hela, mmeisha? Mmeisha? Haya.
Kwa mwenyekiti wa jimbo wa Chadema anahesabu hela, sawa? CCM mjiandae. CCM mjiandae. Hii ndio inatakiwa hii. Hapo vipi? Tunapata maokoto hapa hapa.
Tuelewane, tuelewane. Tuelewane.
Naomba mwenyekiti atoe ripoti. Katoe mahesabu.
Ya CCM sitabeba. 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 Tuelewane, tuelewane. Tunachotaka ni ushirikiano. Tunachotaka ni siasa za kistaarabu. Ingawa kuna picha zimeonyesha, umeona kuna tukio tulikuwa tunarusha mikono hapa na mwenezi wa wilaya. Kumtazama. Kwa hiyo pesa tuliyochanga, pesa tuliyotoa kwenye mahali, huyu ni mwana CCM, lakini ni kijana mdogo, tukio limetugusa wote, shilingi 67,000. Makofi sana. Sadaka inapokelewa, asanteni sana.
Sagala. Ongeza kwenye hesabu hapo. Ongeza kwenye hesabu. Haya, mahali imechangiwa. Haya imefika kwa mkono na mchango wa mwenyekiti wa jimbo na wanachama wake tumepata shilingi 70,000. Sawa sawa. Haya, shika hiyo. Sasa wana CCM anza kwa mweka hazina mtu huyu. Haya, sasa kwa kwako kwanza 100,000. Nani anaruhusiwa? Mweka hazina nani? Mweka hazina alikuwa nani? Sawa, haya 100,000. Haya, sasa wana CCM ni zamu yetu hapa. Wana CCM simameni sasa mweke hela. Haya. Weka wana CCM hapa wapo.
Wana CCM wote mnahitajika.
Wana CCM weka hapa mchango hapa.
Hakuna kumoja sasa.
Tunalipa mahali, tunafanya na harusi kabisa. Hata mtendaji wa kata ni mwana CCM. Haya, laki hiyo hapo. Hata mtendaji wa kata ni mwana CCM, watendaji wa vijiji ni wana CCM.
Mheshimiwa Onyman City Benjamin Njoni, njoni, njoni.
Mheshimiwa Gogo. Acha nisimame, nimekaa mpaka nimechoka. Mheshimiwa hapo nyuma yako. Kama pesa.
Mama pesa.
Ah, wewe kama kawaida. Kweli. Sawa.
Kama hela zikiwa nyingi tutapanga mambo mengine hapo. Kuna mambo ya uwanja, kuna mambo ya nyumba. Simba yuko wapi Simba? Simba na wenzako, Simba na wenzako njoni hapa. Simba hajaonekana kwenye list hapa. Mahali ilikuwa inadaiwa 320,000. Wenzetu wa Chadema wametoa shilingi 70,000. Sisi CCM tumetoa 505,000. Sasa kwa sababu muda umeenda, kama mmeazima masikio, kwa kuwa muda umeenda na tunataka watu wale chakula tuendelee na watumishi wenzetu. Hapa kuna hoja mbili. Hoja ya kwanza ilikuwa ni mahari, maana yake hapo change na baki, si ndio? 525,000. Pale nimeambiwa kwamba marehemu alikuwa anakaa kwao, ameacha mjane na mambo ya familia unajua tena, si ndio? Sasa mimi nitakachomba mheshimiwa diwani, Kitinda mimba, sio?
Lakini kitinda mimba.
Wao watapanga wenyewe vitu vya sisi. Mimi naahidi mheshimiwa diwani, mwezi wa pili narudi hapa. Sasa tutakuja hapa wana CCM. Mtakuwa mmekaa na familia. Sawa? Kama yeye atapenda kuwa na kiwanja, apate kibanda chake hapo hapo, ni wao wenyewe. Hii ya mahali mlimaliza mambo ya harusi kila kitu, ndio? Hapo kuna nyabwero, kuna ng'ombe, kuna kila kitu.
Kuna kila kitu.
Sasa tunakuja kupanga ajenda ya kuwa na uwanja, kama uwanja upo apate kibanda. Sasa ndio tutaifanya mwezi huu, makao mwezi wa pili. Watoto tumekubaliana, mtoto huyo ataenda kwa ndugu Kevin mwenyekiti wa chama wa kata, alafu mahitaji mengine yote yale mimi na mheshimiwa diwani tutasimamia. Sasa sawa?